Natumai haujambo kabisa. Naitwa Ahmed Abdallah, nikukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani, nikujuze tu kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Tuwe sote kuanzia nukta hii mpaka pale ambapo nafika tamati. Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta amesema ushindani alionyesha msimu huu wa ligi umempa changamoto kubwa. Hamdi Harbaoui wa Zulte Waregem aliyekuwa akitetea kiatu chake cha dhahabu. Ushindani huu umemfanya watu wengi kufikiri kuwa Samatta amemaliza kinara katika orodha ya wafungaji ambao hadi kipenga cha mwisho cha kuhitimisha ligi kuu soka ya Ubelgiji umemshuhudia Mtunisia huyo akimaliza na magoli 25, magoli mawili zaidi ya Mbwana Samatta. Fatma Abdallah Chikawe anakuja na maelezo zaidi.
Mshambuliaji huyo tegemeo wa KRC Genk ya Ubelgiji na timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars amerejea nchini alfajiri ya leo na kupokelewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe aliyeambatana na mkurugenzi wa maendeleo ya michezo pamoja na wadau wengine. Cha kwanza baada ya kuwasili, Samatta akaamua kuliweka sawa suala la ufungaji bora wa ligi kuu soka ya Ubelgiji.
Mfungaji bora msimu huu ni anaitwa Hamdi Harbaoui ambaye tulikuwa mara mwisho tunaonekana tunashindana sana. Yeye amefunga goli 25. Kwa hiyo anaibuka kama mfungaji bora wa michuano wa msimu mzima. Yeye alikuwa mfungaji wa msimu uliopita. Kwa hiyo ilifika kipindi nafikiri mimi ndio nilikuwa natoa changamoto kuhakikisha kwamba najaribu kumvua ufungaji bora, lakini haikuwa bahati.
Pamoja na moto alioonyesha kwenye msimu huu wa ligi ambao mwishoni kabisa ulimnyima fursa ya kuwa mfungaji bora wa ligi, lakini amefanikiwa kuipa ubingwa timu yake ya KRC Genk na yeye kuwa mfungaji bora wa timu hiyo. Juhudi zake zikamshuhudia mchezaji huyo bora wa Afrika kwa wachezaji wa ndani mwaka 2016 akitangazwa kuwa ndiye mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa Kiafrika anayecheza nchini Ubelgiji.
Niseme kama heshima inakuja kwenye klabu, ukiacha kwamba ni mimi ambaye napata tuzo, lakini inamaanisha klabu nzima, matokeo na msimu mzima jinsi ilivyokuwa inafanya. Ndio maana kunatokea baadhi ya wachezaji ambao wanapata tuzo. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la furaha na kila mtu alikuwa anaamini kwamba nili deserve na walikuwa wana furaha sana.
Sisi upande wa serikali tunatambua anachokifanya, tunajivunia anachokifanya na tunamtia moyo aendelee kufanya vizuri zaidi na zaidi, na kesho kesho kutwa tunaweza kumsikia ndio striker wetu pengine ambaye ameibukia huko Manchester, Chelsea, wapi, timu kubwa duniani, na mpaka sasa anachezea timu kubwa duniani, lakini zina viwango vyake. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri, na sisi tunajua ataendelea kuwa balozi mzuri sana wa utalii kwa upande wetu. Kwa mfano juzi hapa, wewe angalia, alikuwa sio balozi, lakini timu yake inapata ushindi, watu wanapeperusha bendera ya Tanzania uwanjani. Sasa kitu kama hicho ni nini? Ndio maana nimefurahi sana kwamba Maliasili na Utalii wakaona sasa huyu jamaa amejipa ubalozi tayari, kwa hiyo hebu tumpe sasa ubalozi kabisa.
Hivi karibuni Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia waziri wake Dr. Hamisi Kigwangalla walimteua Mbwana Samatta kama balozi wa utalii kwenye masuala ya soka kabla ya kuingia naye mkataba rasmi Juni 2 mwaka huu. Tayari wameanza kwa vitendo na bodi ya utalii nchini wamekuwa sehemu ya waliompokea nahodha huyo sambamba na kumzawadia shuka maarufu la Kimasai.
Tumemfunga shuka la Kimasai kama ishara ya sisi kama bodi ya utalii kumtambua na kumpokea rasmi kama balozi wetu.
Kutoka hapa Tanzania kwenda kucheza nje, tayari mimi ni balozi, na ubalozi wangu ni kwa Tanzania, lakini vile vile kwa kuhakikisha kwamba kuna kitu Tanzania ina gain kutokana na mimi kuwa nje. Kwa nafikiri nililenga zaidi katika utalii kwa sababu ni kitu ambacho wazungu wengi wanapenda wanapokuja sehemu kama Tanzania. Kitu ambacho wanakifuata mara nyingi ni utalii. Kwa hiyo muda mrefu mimi nimekuwa nikifanya hiko kitu.
Mbwana Ali Samatta ataiongoza Taifa Stars katika fainali za Kombe la Mataifa Afrika mwezi Juni mwaka huu kwa mara ya kwanza katika historia ya kizazi cha sasa baada ya kupita miaka 39 Leodegar Chilla Tenga kufanya hivyo mwaka 1980.
Ni experience kubwa sana tunaenda kukutana nayo kutokana na uchanga, naweza kusema uchanga wa timu yetu ya taifa, kwa sababu hatujakuwa katika mafanikio hayo muda mrefu. Lakini mpira siku zote una matokeo ya kushangaza. Inawezekana tukawa wachanga katika michuano kwa sababu ya muda mrefu hatujashiriki, lakini tukafanya vizuri. Kwa hiyo mimi kama captain naichukua timu yangu, tunaenda kushiriki, tunaenda kupambana kuhakikisha kwamba Tunapata kitu ukiondoa experience ambayo tutaipata, lakini vile vile turudi tunajivunia.
Mbwana amekuja hapa kujiunga na timu ya taifa. Tuna mfupa ambao unahitaji fisi kuutafuna huko Cairo, Misri. Kwa hiyo tupo hapa kwa kwanza kumwandaa hata yeye mwenyewe na wenzake kisaikolojia kwamba tuna mtihani mkubwa na taifa zima lina watumaini wao.
Katika hatua nyingine, nahodha huyo amesema bado anaendelea kufukuzia ndoto yake ya kucheza kwenye ligi kuu soka ya England EPL ambayo imekuwa ikimvutia tangu akiwa mtoto.
Mimi siku zote wakati niko mtoto tulikuwa tunaenda kwenye mabanda ya mipira. Watu wengi wanajua. Mimi nilikuwa mmoja wao kwenda kuangalia ligi kuu ya Uingereza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinanivutia sana. Napenda kwenda kucheza ligi ya Uingereza. Lakini huwezi jua kila kitu kinachokuja mbele. Tuna guess kitu kitakachokuja, lakini hatujui kwamba itakuwaje mwisho wa siku. Kwa hiyo yeah, mi kazi yangu ni ku take opportunities. Zikija inaweza kuwa EPL or somewhere else.
Kocha mkuu wa klabu ya Simba Patrick Aussems ameongeza mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kuinoa timu hiyo ya mabingwa wa Tanzania Bara ambayo itaiwakilisha Tanzania katika ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu wa pili mfululizo. Aussems mwenye umri wa miaka 54 alijiunga na kikosi hicho mwezi Julai mwaka jana kwa mkataba wa msimu mmoja ulioshuhudia akipa ubingwa wa ligi na kuifikisha robo fainali ya Afrika kikosi cha Simba. Mzaliwa huyo wa Moelgen nchini Ubelgiji amesaini mkataba mpya mbele ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kampuni ya Simba Mo Dewji pamoja na mwenyekiti wa klabu hiyo Swedi Nkwabi. Kabla ya kuja Simba, Aussems amepita na kuvifundisha vilabu kadhaa nchini Ufaransa, DR Congo, Cameroon na China. Msimu wa 2018-19 wa ligi kuu soka Tanzania Bara TPL utamalizika Jumanne hii Mei 28 kwa timu zote 20 kushuka dimbani kwenye viwanja 10 tofauti. Mabingwa Simba Sports Club watakuwa Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar, wakati Africa Lyon iliyoshuka daraja ikisalia Dar es Salaam kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi kukipiga na KMC. Taarifa ifuatayo inaeleza kwa kina.
Ligi mbalimbali ulimwenguni kote zimemaliza msimu wake wa mashindano mwezi Mei kupisha michuano mbalimbali ya kimataifa na maandalizi ya msimu mpya. Tanzania ikiwa ni miongoni mwa ligi yenye mvuto Afrika Mashariki na Kati, safari yake ya mafanikio kwa msimu huu itafikia kilele Jumanne ijayo ikiwa tayari imeshampata bingwa wake, huku ikisubiriwa timu moja itakayoshuka daraja kuungana na African Lyon sanjari na timu zingine mbili baada ya mechi za mtoano. Kwa mujibu wa mabadiliko ya mfumo mpya wa kanuni za ligi, mbili zitakazomaliza katika nafasi ya 19 na 20 zenyewe zitashuka moja kwa moja kwenda daraja la kwanza, wakati zingine mbili zitakazomaliza kwenye nafasi ya 17 na 18 zitacheza mechi za mtoano dhidi ya Geita Gold na Pamba FC ya Mwanza kuamua hatma yao ya kushuka ama la. Miongoni mwa misimu inayoingia kwenye rekodi ya ushindani wa aina yake ni msimu huu, ikiwa imelazimu timu kusubiri hadi mechi tatu za mwisho kumpata bingwa wake, halikadhalika kusubiri mechi za raundi ya 38 kuamua mustakabali wa zitakazoshuka. Msimu huu pia umeshuhudia mabao zaidi ya 720 yakifungwa na wachezaji kutoka timu mbalimbali, huku mabingwa wakiwa ndio vinara wa kufumania nyavu mara nyingi zaidi na kuruhusu nyavu zao kutikiswa mara chache zaidi kuliko timu nyingine yoyote. Mwadui FC ya Shinyanga ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na msimu mzuri licha ya matokeo kuwanyima nafasi ya kuwafanya wawe kwenye janga la kushuka daraja, lakini kikosi chao kinashika nafasi ya 4 kwenye orodha ya timu zinazoongozwa kwa magoli ya kufunga baada ya Simba, Yanga na Azam. Yawezekana kulegalega kwa safu yake ya ulinzi ndiyo chanzo cha anguko lao, maana katika msimamo wao wanashika nafasi ya pili kwa timu zilizofungwa mabao mengi zaidi baada ya vinara African Lyon. Mshambuliaji wake Salim Aye anaingia katika rekodi ya aina yake inayochagizwa na juhudi zake binafsi ambazo zimemwezesha hadi wakati huu kuwa na mabao 17 sawa na Heritier Makambo wa Yanga, wakiwa wanakamata nafasi ya pili kwenye orodha ya wafungaji inayoongozwa na mfungaji bora wa klabu ya Simba mpaka sasa Meddie Kagere. Bila shaka fursa ya wachezaji kucheza mechi nyingi zaidi tofauti na misimu iliyopita imewapa uwezo wa kujiamini zaidi na kuwa na uchu wa kufumania nyavu kukiwinda kiatu cha dhahabu ambacho kitaamuliwa na mechi za kumaliza msimu kama kitaelekea Msimbazi, Jangwani au Mwadui Complex.
Yanga wao watakuwa nyumbani uwanja wa Uhuru kucheza dhidi ya Azam FC, moja kati ya mechi kubwa ambayo inageuka kuwa mechi ya kawaida kutokana na vita kubwa iliyopo kwenye janga la kushuka daraja. Mwadui FC wanasalia Mwadui Complex kuialika Ndanda Sports Club ya Mtwara. Singida United itasafiri mpaka mkoani Tanga kucheza dhidi ya wenyeji Coastal Union. JKT Tanzania ikiwa Meja Jenerali Isamuhyo itakipiga dhidi ya Stand United Chama la Wana. Ruvu Shooting na Alliance zitapepetana uwanja wa Mabatini mkoani Pwani. Mbeya City mechi yao dhidi ya Biashara United itachezwa huko Mbarali kutokana na uwanja wa Sokoine kuwa na mechi nyingine kati ya Tanzania Prison na Lipuli FC. Mbao FC itamenyana na Kagera Sugar kwenye uwanja wa CCM Kirumba, wakati Africa Lyon na KMC itacheza Azam Complex Chamazi. Hafla ya kukabidhi taji la ubingwa itafanyikwa kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro baada ya kumaliza kwa mchezo baina ya wenyeji Mtibwa Sugar na mabingwa Simba Sports Club.
Wapenzi na mashabiki wa soka mkoani Pwani wameombwa kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Mabatini kuihamasisha timu yao iweze kupata matokeo chanya yatakayowanusuru na janga la kuporomoka daraja. Mariam Songoro anakuja na maelezo zaidi.
Ni ungwe ya lala salama na wahenga walisema hasomwana aelekejiwe. Patakuwa hapatoshi katika uwanja wa Mabatini siku hiyo ya Jumanne ya tarehe 25 mwezi huu 2019 majira ya saa 10 jioni. Itakuwa mtanange mkali, vijana wa Mpapaso Ruvu Shooting wakikipiga na Alliance FC kutoka mkoani Mwanza. Hivyo wapenzi na mashabiki wa timu ya Ruvu Shooting wameombwa kujitokeza kwa wingi kuishangilia timu yao pendwa siku hiyo ya mchezo huo utakaokuwa ukichezwa kwenye uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani. Abdul Mutik Haji Kidu ndio mwalimu wa Ruvu Shooting. Hapa anajinasibu mbele ya kamera ya Azam Sports jinsi gani kikosi chake kilivyojifua vilivyo tayari kwa mtanange huo.
Mungu mpaka sasa hivi tuko salama, wachezaji wetu wako vizuri. Tunacheza mechi moja ngumu na ngumu kwa sababu fainali game tukifungwa tumeshuka daraja na tukifungwa na draw tumeshuka daraja. Kwa hivyo tunalijua hilo, lakini kwa bahati nzuri hiyo mechi tukishinda hatushuki daraja. Kwa hivyo faraja moja iko hivyo plus na plus nyingine tunacheza mechi uwanja nyumbani. Kwa hivyo kidogo uwanja nyumbani kuna advantage za watazamaji, tutakuwa tutacheza wachezaji 11 plus na wapenzi tutakuwa wachezaji 12, kidogo inaleta faraja, lakini mechi kwa kweli ngumu, kwa sababu ukiangalia timu ya Alliance timu moja ngumu, inachezwa na running, wanachezwa na uzuri na mwalimu mzuri, lakini tumejipanga hivyo kuhakikisha tunapata point tatu muhimu katika mechi yetu ya kesho kutwa.
Timu ya Alliance FC tunaweza kuona wakiwa kwenye nafasi ya 9 na pointi 47, wakati wenyeji wao Ruvu Shooting wako kwenye nafasi ya 18 na wana pointi 42. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara TPL. Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Na kutokea huko Pwani tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, alafu tutarejea. Merejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani, naitwa Ahmed Abdallah. Fainali ya mkondo wa pili wa marudiano kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 2018-19 inapigwa saa 5 kamili usiku huu katika uwanja wa Borg El Arab mjini Alexandria. Mabingwa mara tano Afrika Zamalek watakuwa wenyeji wa timu ngeni kabisa kwenye mashindano ya CAF, RS Berkane ya Morocco. Matokeo ya mchezo wa mkondo wa kwanza uliopigwa mjini Berkane, Zamalek walipigwa bao 1-0, na usiku huu wanatafuta namna ya kusawazisha na kuongeza kama kweli wanautaka ubingwa huo wa kombe la shirikisho. Kocha wa Zamalek Cristiano Gross anakiri kuwa Berkane ni washindani wa kweli msimu huu wa mashindano kutokana na mafanikio waliyoyapata mpaka kufika fainali. Imeripotiwa kuwa bosi wa Chelsea Maurizio Sarri amekubaliana na Juventus baadhi ya vipengele vya mikataba kufuatia Pep Guardiola kukataa ofa ya mabingwa hao wa Italia. Kikosi hicho cha Serie A kipo sokoni kutafuta kocha mpya baada ya kuthibitisha kuwa Massimiliano Allegri ataondoka mwishoni mwa msimu huu. Meneja wa Manchester City Pep Guardiola alikuwa kinara walioingia kwenye rada ya Juve, lakini Mhispania huyo ameonyesha hana mpango wa kuachana na kibarua chake cha sasa. Sarri aliyekuwa na mvuto mkubwa wakati yupo Napoli, kwa sasa ndiye anatajwa kama mbadala na huenda akakabidhiwa majukumu hayo baada ya kumalizika kwa fainali ya Europa League Jumatano ijayo. Kumradhi.
Aidha, Antonio Conte na Jose Mourinho na wenyewe walikuwa wakihusishwa na kibarua hicho, lakini ripoti rasmi zinaeleza kuwa tayari Maurizio Sarri amefikia makubaliano ya awali yatakayomfanya alipwe pauni milioni 6.1 kwa mwaka katika mkataba wa miaka 3. Kidonda cha kulikosa taji la ligi ya mabingwa msimu huu kimezidi kuchimbika kwa mabingwa wa Hispania FC Barcelona ambao wameukosa ubingwa mwingine wa kombe la mfalme Copa del Rey, wakikubali kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa Valencia. Wakifukuzia rekodi ya ubingwa wa tano mfululizo, Barca wamejikuta wakishindwa kufua dafu mbele ya Valencia ambao walipata uongozi wa magoli 2 kipindi cha kwanza kabla ya nahodha Lionel Messi kujitahidi kuirejesha timu mchezoni kwa kuipatia bao la kufuta machozi kipindi cha pili, wakati dakika 90 zikitamatika kwa Valencia kutoa ubingwa. Hivi karibuni Messi alikiri kuwa kikosi chake bado kinasumbuliwa na jinamizi la Liverpool kupindua matokeo yaliyosambaratisha na hatimaye kuondolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya. Pamoja na mambo mengi, bado Mwargentina huyo anaunga mkono uwepo wa Ernesto Valverde kama kocha mkuu wa Barca licha ya uhalisia wa mambo kuonyesha kuwa amekalia kutikavu Camp Nou. Kiungo mkabaji wa Yanga Thaban Kamusoko anaendelea na mazoezi katika kikosi cha timu ya taifa Zimbabwe kinachojiandaa na fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON baadaye mwaka huu nchini Misri. Kamusoko ni miongoni mwa wachezaji 34 walioitwa kwenye kikosi cha awali kabla ya kukipata kikosi cha wachezaji 23 watakaowakilisha Zimbabwe katika mashindano hayo makubwa ya soka kwa ngazi ya kitaifa barani Afrika. Pamoja na mambo mengine, kuondoka kwa Kamusoko kwenda kujiunga na timu ya taifa kabla ya ligi kumalizika kumeacha maswali mengi, wakati huu ambapo mkataba wake na Yanga unamalizika pindi msimu huu wa mashindano utakapotamatika. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii amezidi kuongeza maswali ya ziada baada ya kuweka picha na ujumbe unaoashiria kuwa huenda akawa anaondoka Yanga. Kamusoko ameandika hivi: "Miss you guys and don't have other words to say it. Miss you rafiki zangu, na kusema rafiki ni kusema tu, ila mlikuwa zaidi ya marafiki." Kamusoko huyo akiandika hayo katika ukurasa wake. Mzimbabwe mwingine aliyeitwa kwenye kikosi hicho cha wachezaji 34 ni Tafadzwa Rafael Coutinho ambaye mapema hii leo kumevuja picha ikimwonyesha katika uzi mpya wa klabu ya Horoya AC ya Guinea. Nyota huyo wa Azam FC aliyesajiliwa kutoka Singida United inaelezwa kuwa amesaini mkataba wa miaka 2 hadi mwaka 2021. Kutoka kwenye ligi ya Tanzania, Coutinho anakuwa mchezaji wa pili kusajiliwa na Horoya AC baada ya Heritier Makambo wa Yanga kufanya hivyo hivi karibuni. Hayo ni mambo ya usajili sasa kuelekea katika misimu mipya barani Afrika, na inakuwa ni dalili nzuri kwa Tanzania kutoa mchango mkubwa wa wachezaji ambao wanatoka katika ligi kuu soka Tanzania bara. Mchakato wa kuchagua washiriki watakaounda timu ya mkoa kupitia mashindano ya UMISETA kitaifa yatakayotarajiwa kufanyika mkoani Mtwara umekamilika leo, huku timu hiyo ikitakiwa kujipanga katika kuhakikisha inatumia vyema viwanja vya nyumbani. John Kasembe ana maelezo zaidi.
Au wenyeji wa mashindano ya.
Hayo yameelezwa na Katibu Tawala mkoani Mtwara Jili Beleko wakati wa kufunga mashindano ya kutafuta timu ya mkoa ikiwa na washiriki 100 kama serikali ilivyoagiza.
Na mnajua maana ya kubeba mkoa. Nyinyi kama timu mwenyeji au wenyeji wa mashindano ya UMISETA mna advantage kubwa sana kwa sababu mko nyumbani, mnacheza katika viwanja vya nyumbani, viwanja mtakuwa mmeshavizoea. Hao wanaokuja ni wageni wa viwanja hivi. Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa kwamba mtatumia hiyo advantage ya kuvifahamu viwanja mapema ili muweze kucheza vizuri, na tunaamini tutachukua makombe yote.
Akieleza taratibu za kuanza kwa kambi hiyo, kaimu afisa michezo mkoani Mtwara Maki Kayombo amesema kumalizika kwa mchakato huo ni kuanza kwa maandalizi ya timu ya mkoa.
Nashukuru wakati wote wa mashindano hatujapata majeruhi wa kutisha. Wachezaji tuliowachagua wote ni wazima.
Wananchi wa Mtwara wakawe wanategemea kuwa sisi wametutuma na hii kazi tutaifanya, na katika kuifanya kazi hii tutaifanya kwa juhudi zote, kwa sababu sisi ni tumechaguliwa na tumeaminiwa kupeleka katika timu ya mkoa.
Kwa sasa timu hiyo ya mkoa imeanza kambi na mazoezi rasmi yanayoendelea katika viwanja vya chuo cha ualimu TTC mkoani Mtwara.
Kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Wadau wa soka mkoani Rukwa wametakiwa kukaa pamoja na kuanzisha mjadala utakaoleta ufumbuzi wa mkoa kupata timu katika ligi kuu soka Tanzania bara. Sami Kisika ana taarifa zaidi.
Ushauri umetolewa na wachezaji maveterani wa soka kwenye mikoa ya Rukwa na Songwe walipokutana kwenye uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga, ambapo wamesema kuwa inasikitisha kuona uwanja mzuri kama Nelson Mandela lakini mkoa hauna timu yoyote ya ligi kuu kwa zaidi ya miaka 20 hivi sasa.
Kwa ufupi ndio tuitisha tu makongamano ili tupate tuwe dhana shirikishi.
Wakongwe ndio walimu, wakongwe ndio washauri. Pasipo ushauri hakuna maendeleo.
Pamoja na mijadala hiyo, pia wito umetolewa kwa wakazi wa mkoa wa Rukwa kuviunga mkono vilabu vyao vya ndani badala ya kushabikia timu kubwa za nje ya mkoa ambazo hazitawasaidia kupata timu ya ligi kuu.
Kwa tukazane kushabikia timu iliyoko karibu na wewe ili kwamba unawapa wale kipaumbele. Ukishakuwa mshabiki, ushabiki ule pale tayari hata wale wanapata muinuko wa kucheza mpira. Lakini kama wewe unakaa nyuma, huwezi. Unashabikia, unashangaa, unashabikia timu iliyoko iko mbali. Shabikia timu iliyoko karibu na wewe.
Rukwa ambayo zamani ilikuwa ikitamba na klabu yake ya Ujenzi Rukwa haijafanikiwa kupata timu tena ya ligi kuu, kana kwamba kuna mzimu wa soka ambao unawarejesha nyuma kila mwaka wanapotaka kufurukuta. Lakini tatizo kubwa linatajwa kuwa ni kukosekana kwa ushirikiano baina ya wadau wa soka mkoani humo. Sami Kisika, Azam Sports.
Au ni Rukwa wakiwa wanarukwa msimu mmoja baada ya mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara wakikosa timu, sasa wameamua kukaa chini. Naitwa Ahmed Abdallah, ulikuwa ukitazama Mshike Mshike Viwanjani. Kutakia usiku mwema na Ramadhan Karim.